Elimu kuishi si vitabu. Maana yake elimu bora hupatikana maishani katika kutenda mambo ya kila siku na kupata tajriba au ujuzi mwingi. Matumizi yake ya methali hii hutufundisha ya kwamba elimu ya vitabuni haikamiliki bila kupata maarifa kutokana na maisha ya kila siku. Kwa udhamini mkubwa wa Kilumbi Engineering Skills Academy, leo tunakuletea makala fupi ya semina ya Prota iliyofanyika jijini Dar es Salaam, Posta. Semina hiyo iliwahusisha ndugu wahandisi wote nchini. Semina hiyo ilitayarishwa na ACET wakishirikiana vyema na Kilumbi Engineering Skills Academy.
Mimi naitwa Mhandisi Mohamed Juma Kilumbi, wenyewe wanasema Engineer Kilumbi. Nipo hapa leo Luther House kwa ajili ya jambo kubwa. Kwanza kuwashukuru ACET ambao wameitisha mafunzo ya wahandisi, ambapo leo wametuwezesha kuweza kukutana na wahandisi kuweza kufanya capacity building katika software maarufu inaitwa ProtaStructure. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini kubwa zaidi nataka kuzungumzia hii software na faida zake. Kimsingi tumejifunza mambo mengi katika hii software kama nilivyozungumza awali kwamba sasa ulimwengu unabadilika, kwa maana tunatoka kwenye kudesign kwa kutumia analogia na tunaweza sasa kudesign kwa kutumia software. Kwa maana leo hii unaweza ukakaa na kompyuta yako ukadesign daraja hapa hapa ulipo badala ya kutafuta ma consultants kutoka nje. Kwa hiyo tunafanya capacity building kwa kutumia software hii. Leo tumeshirikiana na ACET, Association of Consulting Engineer, kwa maana wao ndio wameweza kutuitishia wahandisi kutoka maeneo tofauti, aidha kwenye private sector au public sector. Tumefanya hiyo software, tumejifunza kwa siku 3 hapa ukumbi wa Luther House, lakini ni kwamba tumepitia mambo mengi sana. Ya kwanza tumefanya design ya majengo kwa maana tunaita RC structure, lakini pia tumeweza kufanya design ya box culvert kwa maana madaraja madogo kwenye barabara, lakini pia tumeweza kudesign kwa kutumia tunasema majengo ya chuma steel structure, ambapo majengo kama yale ya uwanja wa Taifa unavyoona ule uwanja wa Taifa, yale machuma yanayoning'inia kwenye uwanja. Kupitia hii software unaweza ukadesign ndani ya lisaa moja na ukamaliza, ukatoa result zako, ukaweza kutangaza tenda ya uwanja kesho.
Injinia Mohamed Kilumbi alikuwa ni kama mwezeshaji wa semina hiyo ya Prota. Wahandisi walijivunia, wahandisi walipatiwa kikombe.
Haya mafunzo kwangu mimi kama amenifungua macho, kwa sababu saa ingine kabla sijapata mafunzo kama haya au sijakuwa exposed kwenye mafunzo, tulikuwa tunaogopa hata kudesign. Yaani vijana walikuwa kama wanakunyanyasa, yaani wao unawategemea wao kila kitu.
Tunapenda kuwashukuru kwa kutupa nafasi ya kuwawezesha kwenye hii kozi yetu ya Prota Software Engineering Design. Tunategemea kwamba kwenye kozi yetu inayofuatia ambayo itakuwa ni mwezi wa pili, mtakuja kwa wingi muweze kujifunza na kuweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi na kwa kuokoa muda na kuokoa hela za umma na hela za ofisini kwenu. Napenda kuwashukuru tena. Sisi kama ACET tunategemea kwamba tutaendelea kushirikiana katika kozi zinazofuatia.
Changamoto gani walizokutana nazo? Je, na muda ulikuwaje? Wengi walikuwa wakisema muda ni mchache sana, walitamani waongezewe muda.
Changamoto kubwa kusema kweli, labda ni tuzungumzie kwamba hasa kwa upande wetu sisi ni ile kuendana na mwalimu kwa haraka, lakini kwa kutokana na jinsi ambavyo tulivyokuwa anatusaidia tumeweza na sisi kucapture yale ambayo kweli ilikuwa anakuja hapa kufundishwa.
Mimi ni Shukuru Chambuso, na hii ni Bamaatv, ubunifu asili yetu.